Kama hiyo nani ya Dar es Salaam ni uzembe tu, na ndio hata na huku ni uzembe tu. Kwa hiyo inatakiwa hata majengo ya nyumba yafuatiliwe, hayo magorofa yafuatiliwe vizuri, wafuatiliwe kabisa, tusije tukapoteza Watanzania wenzetu kwa uzembe.
Kutokea jijini Arusha, ikiwa ni Novemba 30 kwa siku ya leo, hiyo ni simu ya dharura ambayo ilituelekeza tufike hapa, ambayo imepigwa kupitia namba za dawati la habari kanda ya kaskazini. Na simu hiyo ya dharura imetuelekeza kufika hapa katika mtaa huu wa viwandani maarufu kama barabara ya Sido ama kwa Keleketwa, na tumefika hapa kwa ajili ya kufuatilia ajali ya ukuta ambao ulizoeleka ukiwa umesimama hapa, lakini kwa siku ya leo ukipita utakuta ni tofali ambazo zimegawanyika gawanyika na ukuta huo ukiwa chini na watu wakiwa katika nyuso za kuuliza na kushangaa, huku wale waliopata majibu baada ya kuuliza na kushangaa wakiwa na huzuni baada ya kuelezwa kwamba mawe haya na ukuta huu kwenda chini umesababisha madhara kwa vijana wawili. Wa kwanza ni Salimu, wa pili ni Witness. Wengine wanadai kwamba vijana hao wawili huenda wamefariki hivi tunavyozungumza kutokana na ajali hiyo, na inaelezwa kwamba mvua ya majira ya saa 9 iliyoambatana na upepo ndio iliyopelekea ukuta huu kuanguka chini kisha kuwakandamiza wakati wakijinusuru kutoka katika eneo hili baada ya kutoka upande mmoja kuja upande huu wa ukuta kujisitiri na mvua hiyo, wakiamini kwamba ni sehemu salama zaidi, lakini mwisho wa siku ikawa ndo sehemu hatari zaidi kuwahi kutokea katika uhai wa maisha yao. Tuko na baadhi ya mashuhuda ambao walishuhudia tukio hili na hapa wanasimulia hali ilivyokuwa.
Amadi Juma, anatokea mtaa wa Sinoni, kata ya Sinoni, mtaa wa Lomokea. Huu mtaa ni mtaa wa viwandani. Huu mtaa ni mtaa wa viwandani. Hawa vijana wenzetu walipopatia taharuki ya umauti.
Eh?
Kwa hiyo
Ilikuwaje? Ni mvua ilianza kunyesha saa ngapi na ikatokea nini?
mvua ilianza kunyesha kuni saa 9 kama na dakika 20. Saa 9 kama na dakika 20 mvua ilikuwa ni kali ya upepo. Kwa hiyo vijana wenzetu waliona kuja kujificha, walikuja kujificha kwenye eneo la ukuta upande wa chini. Kwa ile mvua upepo ulipokuwa unapiga ukawa unakimbilia upande wa chini ile mvua. Kwa hiyo ikabidi wapaki pikipiki kule wapandishe upande wa juu. Kuja upande wa juu wakawa wamejificha kwa kukwepa ile mvua. Mvua ndio ikazidi, ukuta ukawa unasukuma. Kwa katika kusukuma ndio wakawa wanataka warudi upande wa chini, wakateleza wakaangukia mtaroni. Kia mtaroni ukuta nao ukaanguka, ukawakuta hapo ule ukuta. Kwa katika kutaka kuwasaidia imeshindikanika, lakini wakawa tayari mmoja hapo alipasuka eneo la kichwa.
Ni wangapi walikuwa?
Walikuwa wawili, wa kike na wa kiume.
Shughuli zao?
Shughuli zao, yule mmoja ni dereva toyo, yule mmoja tu ni binti mdogo mdogo ambaye ana biashara wote anafanya wala kazi yoyote.
Wale fariki hapa hapa ni binti au ni
Yaani yule binti mimi ndo nilishuhudia kabisa mfariki, anaitwa Witi.
Na unahisi chanzo cha ukuta huu kuanguka ni nini?
Ukuta ni wa siku nyingi, sio imara, ni wa zamani sana. Hauna repair wote, hauna nguzo, kwa hiyo simenti yake yenyewe imechoka, yaani wa zamani. Angalau ukuta wenyewe nahisi kama vile haukosi miaka hata 50 haikosekaniki. Huo ukuta toka umejengwa mpaka sasa. Maana mimi ni mzao hapa hapa. Kwa hiyo ufahamu ukuta ni wa zamani. Mimi toka mtoto mpaka leo na miaka 37 kwamba ukuta huu ni wa zamani. Hauna nguzo, hauna unayeufa, mshachoka. Ulikuwa na crack.
Ilikuwa ni tukio la haraka kiasi gani kiasi ambacho walishindwa kujinasua?
Ni tukio la mara moja sana, hata dakika hujachukua. Yaani ile kitendo umeyumbishwa hivi na upepo mara ya kwanza ya pili ukaanguka. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu namna ya kuwasaidia.
Kipi kifanyike sasa katika mazingira kama
Kipi kifanyike? Tunachokiomba sisi, serikali ifanye bidii ya kutembelea magodauni haya yanayotengenezwa bila kufuatiliwa ya zamani. Sawa? Yaani wafanye repair wa haya makuta yao wanayotengeneza, wayaweke nguzo yao imara, lakini asije akaleta taharuki tena ya vifo vingine ya vijana wenzetu.
na ukuta unamilikiwa na nani?
Huu ukuta sijajua na miliki ni nani.
Kiukweli ukuta huu ni wa muda mrefu, na unavyoonekana ukuta unaonekana wa muda mrefu kidogo, na ukuta huu pia umejengwa pasipo kuwekwa nguzo aina yoyote, yani umejengwa one way. Ukuta ni mrefu sana, huwezi kujengwa bila nguzo. Kwa sababu ni wa muda mrefu, kuanguka hivyo pia ilikuwa ni rahisi, na upepo ulikuwa mkali, kwa hiyo kuanguka ukuta ilikuwa ni rahisi.
Ukuta mbovu mjomba wangu, afu ukuta wenyewe hauna nguzo. Afu ukuta ni wa zamani kwanza.
Kipi kifanyike sasa ili ajali zisitokee?
Ndio hivyo, waboreshe maukuta yao. Na serikali itembelee kwenye magodown yaangalie kuta zao kwanza.
Mvua ilianza kunyesha saa ngapi na ilikuwa mvua
Ilikuwa kwenye saa 9 na mvua ilikuwa ni kubwa sana mjomba, na ilikuwa na upepo mkali.
Huyu jamaa ambaye alikuwa anaendesha hiyo bodaboda mnamfahamu?
Nchalewa hapo mbugani anaitwa Salimu.
Na binti.
Binti ndo jina simpati huyo.
Wao alikuwa ni mteja na nani?
Yaani mimi kwa ninavyojua, yani ni watu wanajuana tu, marafiki.
Kwa nini mnasema wamefariki?
Kwa sababu kwa staili aliyotolewa hapo tu inaonyesha yani kuisha yenyewe. Kwa sababu staili kwanza mmoja amepasuka kichwa. Huyo mwingine naye amepigwa sasa kupumua apumui. Ndio hivyo mjomba.
Niombe serikali ifuatilie haya maukuta marefu refu hivi.
Kwa kama Kariakoo.
Inaweza kuwa yanaendelea kuleta yanaweza kuwa yakaleta mauaji kwa watu. Kwa sababu ukuta unaonyesha wenyewe nondo hamna nguzo zile, sio walipangaje tofali. Na huyo jandu mwenyewe anasema ni contractor. Sasa yuko contractor gani? Kwa hapa mimi nitakachofanya nitaondoa ile gari langu nipeleke nyumbani, nipeleke garage nikapambane na hali yangu.
Unadhani kwa haraka haraka ingekuta kuna watu wengine wako pembeni huku ingekuwaje?
Yaani sasa hilo mimi siwezi kufahamu, ila mimi nilipaki gari hapa kwa kukimbia kwenye shughuli zangu, nikaona ni mahali kidogo salama, lakini kwa mipango ya Mungu, kwa sababu ni ajali. Mimi naishi Uswahilini, nafanya biashara Kilombero, lakini nimekuja nikaliweka gari hapa ili ukuta baadaye jioni uliangukie. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu, ni ajali.
Na kwa nje ya ukuta huo ulikuwa ni rahisi kuona kwamba ni mkuta mdhaifu au hauna hivyo viwango ulivyovieleza?
Mimi sijawahi kupaki gari hapa brother. Nataka nikwambie tena, mimi nafanya biashara ya matunda Kilombero. Lakini kwa sababu Mungu alishapanga hili gari litakuja kupata ajali hapa. Mimi saa 12 na dakika 20 na nikakata kona hapa, nikalieka, nikakimbilia kwenye shughuli zangu. Niko kwenye shughuli zangu saa hizi naambiwa gari imeangukiwa na ukuta. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu, sina wa kumlaumu. Na hata watu wanasema ni mdai Muhindi anilipe gari.
Kwa uchache.
Ananilipa gari kwa sababu zipi? Na wakati mimi niko nje ya fence yake. Hii ni ajali kama ajali zingine.
Lakini fence yake ndio imeangukia gari yako.
Acha tu sasa, utafanyaje? Hata ukilipwa unalipwa nini?
Kuna watu wawili wamefariki, kauli yako ni ipi? Labda umepata
Mimi sifahamu hilo. Kamatwe Muhindi.
kabisa.
Huyu Muhindi akamatwe, alafu aonyeshe huyu alojenga ni nani na kwa viwango gani. Kwani gorofa Kariakoo imeangukia watu, mwenye gorofa sikashikwa? Si wanatakiwa kuwajibika. Hata mimi nitakuwa huyu Muhindi saa hizi nimtafute hapa, apigwe pingu ili ashughulike na swala hili hapa. Lakini kwa sababu sasa mimi sitaki shari, hapa tu nitoe taarifa polisi ili waje waangalie jinsi ilivyokuwa, alafu niweze kutoa hili gari.
Hii gari lazima alipe bwana, hebu leta mic yako.
Jeshi la polisi limehusika katika kuchukua miili hiyo na kupeleka hospitali kama ambavyo mashuhuda wameeleza, lakini hadi hivi sasa hakuna taarifa mpya kutoka jeshi la polisi. Lakini pia mmiliki wa jengo hili, juhudi za kumpata kueleza au kukanusha au kufafanua kile kinachoelezwa na mashuhuda juu ya uwepo wa muda mrefu wa ukuta huu bila kufanyiwa marekebisho ya aina yoyote, lakini pia uimara wa ukuta huu ambao unaelezwa kwamba haukuwa na nguzo ambao ungeufanya kuwa imara zaidi, labda huenda ungezuia ajali hii kutokea. Bado hatujampata, lakini juhudi za kumtafuta kuelezea hayo, tunaamini muda ukifika atapatikana na kuelezea hayo, huku pia mamlaka zenye kudhibiti majanga lakini pia kukagua majengo huenda zikaja na taarifa ambayo itatoa ufafanuzi wa kile ambacho kimetokea hapa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.